Mapito ya maisha ni yenye kutofautiana. Wapo ambao hujipata wamezaliwa na kulishwa kwa kijiko cha dhahabu, na wengine kupitia mkono mgumu wa maisha duni na kukosa furaha. Miongoni mwa wasichana hawa wamepitia na kulia mazingira duni kiasi cha baadhi yao kuingizwa kwenye majaribu ya ndoa za utotoni, mila kandamizi na mimba za utotoni. Kilichosalimu ni kushikwa mkono na taasisi zenye kupigania haki za wanawake, na leo wamejengewa ujuzi muhimu wa kuendesha maisha yao.
Kule tulikotoka wengine tulipitia kwenye changamoto mbalimbali, hasa kuna tuliopitia kwenye mimba za utotoni, kukeketwa, unyanyasaji mbalimbali. Lakini TGNP iliweza kutuona kwamba sisi tuna uthamani katika kutupatia elimu ya ujuzi. Hawakuona kwamba elimu ya ujuzi ni ya watoto wa kiume. TGNP ilitushika mkono kwa sababu walituona sisi tuna uthamani kama wanawake kwa kutupatia elimu mbalimbali ikiwemo elimu ya masuala ya usafirishaji, kuchomelea, ufundi mbalimbali. Hizo zote hawakuziona kwamba ni kazi za kiume wala ni ufundi ambao unatokana na wanaume tu. Lakini pia sisi waliweza kutusaidia kutupa michango mbalimbali kwenye familia yetu, sio tu kwenye masuala ya kutupa elimu, lakini waliweza kusaidia familia yetu, watoto wetu, pamoja na vikundi mbalimbali ambavyo vilijitokeza pale viliweza kusaidika na TGNP.
Ni kosa baya kuwadharau wasichana na kuwawekea mikakati ya kuwamaliza zaidi na sio kuwaendeleza. Je, wale waliotokea mazingira magumu na kufanikiwa kumudu fani mbalimbali wanakuwa na msaada gani? Msikilize Husna Bundugu aliyekimbia ndoa ya utotoni.
Mimi hii kazi yangu ya bajaji imeweza kunisaidia kupitia vitu vingi sana. Nimeweza kwanza kusaidia familia yangu kujikimu katika kipato sehemu kidogo, na kingine naweza kuwasaidia wasichana wenzangu, mabinti wenzangu ambao wanaishi katika mazingira magumu, kwa sababu kuna muda mwingine mimi naweza nikachoka na mwenzangu ambaye anayejua bajaji ni wa kike, naweza kumsaidia na akiniomba, naomba labda nifanye ruti fulani hivi kwa muda fulani, naweza kumpatia. Kwa hiyo na yeye mwenyewe pia anaingiza kipato kupitia kile kitu ambacho ninacho mimi. Na wengi tunafaidika sana kwa sababu ameweza kutusaidia ambao tunaishi katika mazingira magumu, na mpaka kufikia hatua hii ambayo mimi sasa hivi nilipo hapa ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu ni wengi wetu tulitamani kufika hapa, lakini mpaka hapa tulipofika ni wachache wetu. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru.
Kutoa fursa kwa makundi haya maalumu kumewezesha wengi kuibuka na kutimiza ndoto zao. Lilian Liundi ni mkurugenzi wa mtandao wa jinsia Tanzania TGNP.
Kwa upande wa wasichana ambao wametoka kwenye mazingira magumu, wao ni mojawapo ya walengwa wetu wakuu, na katika juhudi zetu zote tangu shirika limeanzishwa tumekuwa tukiwa na mikakati ya kuhakikisha kwamba sauti za wasichana ambao wamewekwa pembezoni zinasikika. Tumekuwa na majukwaa ambayo ni ya wanaharakati wasichana, tunaita Young Feminist Forum, ambao inahusisha wasichana ambao wako kwenye vyuo, lakini pia wasichana ambao wako nje ya vyuo, na wale walioko nje ya vyuo, wale ambao wanatoka kwenye mazingira magumu, wao ndio walengwa wakuu. Na katika kufanya hivyo tumeona kwamba swala la ajira, swala la maisha endelevu na kipato kwa wasichana hawa ni changamoto kubwa. Ukiangalia ni wasichana wengine ambao wamepata mimba za utotoni, wanalea watoto wadogo, lakini hawana namna ya kuwezesha maisha yao. Kwa kama mtandao wa jinsia Tanzania, kwanza tunawajengea uwezo wa kujitambua, kwamba wajitambue kwamba wao ni wanawake na wao ni wananchi wa Tanzania.